Rais William Ruto amsihi Raila Odinga kusitisha maandamano na ahidi usalama kwa wanahabari. Akihutubia taifa, Rais William Ruto amemtaka Raila Odinga kuruhusu mchakato wa majadiliano ya wabunge wa pande zote kushughulikia madai ya upinzani, ikiwemo utetezi wa makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi IEBC. Pia Rais William Ruto amevihakikishia vyombo vya habari usalama baada ya kuwepo kwa mashambulizi dhidi yao kutoka idara ya usalama na kuagiza vyombo vya habari viachwe vifanye kazi bila ya kuingiliwa. Maandamano hayo chini ya Azimio la Umoja yalitarajiwa kuendelea tena Jumatatu Aprili 3 mwaka 2023, ikiwa ni siku ya 4 tangu kuanza kwake Machi 20 mwaka 2023. Na maandamano yote hayo yaliongozwa na Raila Odinga. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Rais William Ruto amsihi Raila Odinga kusitisha maandamano na ahidi usalama kwa wanahabari. Akihutubia taifa, William Ruto amemtaka Raila Odinga kuruhusu mchakato wa majadiliano ya wabunge wa pande zote kushughulikia madai ya upinzani, ikiwemo uteuzi wa makamishna ya tume ya uchaguzi IEBC. Na taarifa kutoka huko DRC Congo, maporomoko ya ardhi yaua takribani watu wa 19. Maafisa wa eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema maporomoko ya ardhi ya Aprili 2 mwaka 2023 asubuhi yamesababisha takriban vifo 19 katika kijiji cha Bulwa, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka. Huku jitihada za uokozi wa kuwatafuta manusura zikiendelea, imeelezwa wanawake takriban 25 na watoto waliokuwa wakifua kwenye mto ulio chini ya mlima umefunikwa na vifusi baada ya ardhi kuporomoka. Ni taarifa kutoka huko DRC Congo, maporomoko ya ardhi yaua takriban watu 19. Maafisa wa eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema maporomoko ya ardhi ya Aprili 2 mwaka 2023 asubuhi yamesababisha takriban vifo 19 katika kijiji cha Bulwa, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka. Na katika michezo na burudani, hatimaye klabu ya Chelsea yamfukuza kocha kufuatia matokeo mabovu. Kocha Graham Potter amefukuzwa kazi kufuatia matokeo mabovu ikiwa ni chini ya miezi 7 tangu apewe kibarua hicho. Klabu hiyo ilichapwa bao 2-0 na Aston Villa hiyo siku ya Jumapili. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Hatimaye klabu ya Chelsea yamfukuza kocha kufuatia matokeo mabovu. Kocha Graham Potter amefukuzwa kazi kufuatia matokeo mabovu ikiwa ni siku 7 ndani ya miezi 7 tangu apewe kibarua hicho, na sasa amefukuzwa kazi kutokana na Chelsea kuyumbayumba kwa matokeo, ikiwa siku ya Jumapili iliweza kutandikwa bao 2-0 na Aston Villa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.